Amen.
Okay. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa kuwa mwanadamu ni neno ambalo limetokana na mwana na Adamu. Kwa hiyo sisi ni watoto wa nani? Wa Adamu. Ili tujue asili ya huyu mwanadamu, basi inatupasa tujue chimbuko la yule mwanadamu wa kwanza ambaye ni nani? Ni Adamu, si ndio? Okay. Tunaweza tukasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kusoma pale anasema kwamba Mungu akaziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, naye Roho wa Bwana alikuwa akitanda juu ya vilindi vya uso vya maji, si ndio? Kwa hiyo tunaona kwamba kwanza maana ya neno mwanzo, kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa. Kwa hiyo kunavyosema mwanzo inamaanisha kwamba inaonyesha kwamba the beginning, yani kila kitu kilianzia pale. Kwa hiyo kila kitu kilianzia kwenye kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Ndio maana tunaona uumbaji wa Mungu. Mungu akaumba vitu vyote, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba kule ya kuja kuumba mwanadamu. Lakini kumbuka mwanadamu ameumbwa na vitu vikuu vitatu, ameundwa na vitu vikuu vitatu. Kuna mwili, nafsi na nini? Na roho. Hapo ulipo kuna mwili ambao uko hapa ambao ndo umekaliwa na nafsi na roho. Nafsi yako ndo inahusika na akili yako, kufikiria, mawazo yako na kila kitu. Na roho yako pekee ndio ambayo imetokana na Mungu. Sawa? Hivi vingine vyote viliumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo tukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Okay. Some tuishie hapo hapo kwanza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunaona kwanza kutoka pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26. Tunaweza kuona ile Mwanzo sura ya kwanza na ya pili yote imejikita kwenye uumbaji. Tunaona Mungu anaumba vitu vingi sana duniani. Anaumba mimea, miti, wanyama, maziwa na kila kitu. Lakini vile vitu vilikuwa havina utashi wa kujitawala. Vile vitu viliumbwa vilikuwepo. Sasa Mungu akasema naye atakuja kuvitawala. Mungu akaona ni vyema kuumba mwanadamu. Kwa sisi ni viumbe pekee kati ya viumbe vilivyoumbwa na Mungu ambao tumepata utashi, uwezo wa kufikiria na uwezo wa kuviongoza vitu vingine. Kwa hiyo je, tunaweza kujiuliza mwanadamu aliumbwa kwa lengo gani? Ukisoma pale 26 inasema kwamba Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mstari unaofuata unasema kwamba avitawale. Kwa hiyo lengo kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu ambaye au kutuumba sisi ambao tunajiona hapa ni kwa lengo la kutawala. Ukiachana na hizi zingine kumwabudu Mungu na nini na nini na nini. Kwa kizungu tunasema primary purpose. Lengo la kwanza, yani kusudi la kwanza kabisa la wewe kuumbwa ni kutawala. Utawale wanyama na kila kitu. Ndio maana Mungu alivyomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden ili atawale kila kitu kilichokuwa kimepewa pale, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukija kwenye maisha yetu ya kawaida, iwe ni elimu, iwe ni biashara tunafanya, iwe sisi kama vijana, kuna shughuli unajihusisha, kuna kitu chochote kile ambacho unafanya, unakifanya kwa lengo la kutawala. Inamaanisha kwamba usiwe tayari kuwa mtu wa chini, usiwe tayari kuwa wa kawaida. Wenzako wanafanya biashara wanashindwa kufanikiwa, wewe sio wa hivyo. Amina. Wewe lengo lako ni kutawala, umeumbwa kwa ajili ya kutawala. Inabidi uwe na akili ya kwamba kwa kuwa mimi ni mtawala wa hii dunia. Kusoma kwenye Zaburi, Biblia inasema kwamba mbingu ni za Mungu na dunia imepewa wanadamu waweze kuitawala. Kwa hiyo hii dunia ni kwa ajili yako na mamlaka yote Mungu amekupatia wewe. Sawa? Mamlaka yote ya kila kitu duniani. Tunapokuwa tunaomba like Mungu nibariki, Mungu fanya hiki, vyote vile Mungu ameshakupatia, lakini tunashindwa kuvipokea kwa sababu cha kwanza hatujui kama tunavyo hivyo vitu cha kwanza. Kwa cha kwanza ni kujua kwamba kila kitu ambacho unakihitaji kwa ajili ya maisha yako tayari Mungu amekwisha kuviweka kwako. Wewe kujua hicho cha kwanza kwamba kama unahitaji mafanikio, unahitaji kufaulu, unahitaji nini, chochote kile, uzima, afya, kila kitu kiko ndani yako. Sawa? Kwa kuwa kiko ndani yako, lengo yako, yaani wewe unapaswa kujua kiko ndani yako, lakini pia unatakiwa utamani sasa kukidhihirisha. Kwa ukishavidhihirisha vile vitu vikaonekana katika mwili, ndio inakuwa kwamba Mungu amejibu kile kitu ambacho ulikuwa unakiomba. Kwa sababu hiyo tumeumbwa kwa lengo la kufanya nini? La kutawala. Lakini kumbuka tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu.
Sio tukajiuliza tuna sura watu mbalimbali hatufanani, si ndio? Huyu ana sura yake na sura yake na sura yangu. Hizo sura ziko wapi? Hiyo sura ni roho yako, sawa? Usitegemee kwamba Mungu labda ana sura za watu wote duniani, hapana. Lakini tumepewa roho mmoja, wote tuna roho zinazofanana nani? Na Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, inamaanisha kwamba kila kitu ambacho Mungu anacho na mimi ninacho. Si ndio? Kama ambao tumefanikiwa kusoma somo linaitwa biology, si ndio? Kama tumefanikiwa wengine kupita shule. Biology tunasoma kitu kinaitwa genetics, kwa kiumbe inaitwa, kwa Kiswahili kinaitwa ni vinasaba. Wewe unaitwa umezaliwa na baba yako kwa mfano ni Fabian. Tunasema umezaliwa na Fabian kwa sababu una vinasaba vyako vilipatikana kwa kuchukua vinasaba vya Fabian na vya mama yako vikaunganishwa kupatikana wewe. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kama Mungu, tuseme mfano Mungu ana vinasaba. Mungu si ni roho, na sisi tumeumba kwa mfano na kwa sura yake. Kwa hiyo roho zetu zinafanana na roho ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu hiyo na sisi tuna vinasaba sawa sawa na vinasaba alivyonavyo nani? Mungu. Mungu alikuwa ni mtawala, ni mtawala obvious wa kila kitu. Mungu ni mtawala, Mungu ni mshindi, hajawahi kushindwa, Mungu haumwi, Mungu ana kila kitu. Kwa hiyo inamaanisha na wewe vile vinasaba ambavyo alivyonavyo Mungu ndivyo ulivyonavyo wewe. Ndio maana hauna sababu ya kuumwa, hauna sababu yoyote ya kupata changamoto yoyote. Kwa sababu gani? Amina. Kwa sababu gani? Biblia inasemaje? Kwa kupigwa kwake Yesu pale msalabani ulipona. Kwa hiyo ule uzima tayari uko ndani yako. Unavyoumwa, tunaumwa kwa vitu vile. Tunaumwa kwa sababu hatujui kwamba tuna uzima ndani yetu. Unavyokubali kuumwa ukasema mimi ni mgonjwa, mimi naumwa, ulimi unaumba, unafanya vile vitu vinafanyika uhai kwenye maisha yako. Hamna mtu ambaye ana maneno au ana nguvu ya kuvifanya vitu viwe halisi kwenye maisha yako zaidi yako wewe. Sawa? Tunaomba tufanikiwe, tunaomba iwaje, iwe hivi, lakini unajisemea nini baadaye? Unaomba ufanikiwe, mimi ni wa hivi hivi, mimi nafeli, mimi sitafanikiwa, biashara zangu haziendi. Hapana. Wewe ni Mungu, yani wewe ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo jifunze kujitamkia ukuu, jifunze kujitamkia baraka, jitamkie mema, sawa? Yaani Mungu mamlaka yote ameyaweka kwako, sawa? Tunavyokuwa tunaomba, unaomba Mungu nisaidie hiki na hiki na hiki. Ukija kwenye maisha ya kawaida, unavyokuwa unasema maneno ambayo ni tofauti na ulioyaomba, yani unafanya cancellation, unanullify vile, unakata. Yaani umeomba huko afu unasema huko. Yaani ile maombi unakuwa hujafanya kitu. Kwa sababu Biblia inasemaje? Jinsi mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe ni maskini, utabaki kuwa maskini. Ukijiona wewe hauwezi, ukijiona wewe labda ni tuseme hamna mzinzi hapa mfano. Wewe unajiona ni mzinzi, unajiona wewe ni kahaba, unaona wewe hautaweza. Yaani yale mawazo ndio ambayo yanakufanya wewe. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, mwanadamu ni nini? Mwanadamu anaundwa na jumla ya mawazo yote yanayounganisha mwili wake. Na changamoto ni moja. Kila mawazo au kila kitu tunachokipata tunapata kutokana na taarifa, sawa? Kwenye neno la Kizungu linaitwa information. Lina maneno mawili, info na kuna in na formation. Kwa inamaanisha kwamba kila taarifa unairuhusu ije kwako, in inaingia ndani. Form inamaanisha kwamba inakutengeneza wewe. Kwa hiyo angalia taarifa unazozisikiliza, angalia taarifa ambazo unazipokea kwenye maisha yako. Ndizo taarifa ambazo zinakutengeneza wewe. Sawa? Ukiruhusu kupokea sijui lakini ila ukiruhusu kupokea zile nyimbo wanazoimba wale watu wa duniani, wanaongea maneno mengi. Zile nyimbo zile zinakuja zinakutengeneza wewe. Sawa? Zile nyimbo zile, kila kitu ambacho duniani watu wanakisema. Kumbuka wewe sio wa dunia hii. Sawa? Biblia inasema kwamba sisi ni uzao uteule, watu wa milki ya Mungu. Milki ya Mungu unamilikiwa na Mungu, sio wa dunia hii. Uko hapa kwa lengo la kutawala tu dunia hii. Haimaanishi kwamba wewe ni wa hapa. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasemaje? Kwa Kiswahili inasemaje? Msitiwe nira. Kiswahili ni kazi kwa kweli. Inasema hivi, do not be conformed to this world. Nasemaje kwa Kiswahili? Msifungiwe nira na watu wa dunia hii. Kwa inamaanisha kwamba kwa kuwa wewe sio wa dunia hii, usitamani kufanana na watu wa ulimwengu hii kwa sababu wewe sio wa hapa. Sasa watu wakisema tumwangalie mtu aliyeokoka na wewe na watu wengine, watu waone tofauti, huyu mtu ameokoka, huyu mtu hajaokoka. Kwa hiyo tumesoma kwenye Mwanzo sura ya 26 mpaka mstari wa 27, tunaona kwamba Asili ya mwanadamu, mwanadamu ametokana na nani? Na Mungu. Biblia inasemaje? Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mfano na sura. Mfano, kwani mfano na kwa mfano niseme mfano. Mfano neno ambalo linatumika, unachukua kitu kingine unakielezea badala ya kitu kingine. Si ndio? Ndio maana kuna msemo unasemagaje, ukitaka kumtafuta Mungu, Mungu unamtoa wapi? Mungu yupo kwa watu. Mungu yuko ndani ya watu. Ili Mungu akubariki ataleta watu. Ili shetani akuharibu ataleta watu. Kwa hiyo tuwe na uhakika kwamba mwanadamu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na lengo letu kuu ni kutawala, lakini pia kwenye kutawala huko tunatakiwa tumwakilishe Mungu kwenye huo utawala wetu hapa wapi? Duniani. Kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye chochote kile. Tumwakilishe nani? Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kumwakilisha Mungu kwa kuwa sisi ni wanadamu. Tuna roho mbili hapa. Kuna vitu viwili vinatawala dunia hii, si ndio? Kuna Mungu na kuna dunia na kuna shetani, si ndio? Kwenye lugha nyingine tunaweza kusema nuru na nini? Na giza. Kwa hiyo kama nuru na giza ni vitu ambavyo vinatawala hii dunia, na ni nguvu mbili tu. Muone mtu anafanikiwa, muone mtu anafanya chochote, ni either ni nguvu za Mungu au ni nguvu za shetani, hakuna chochote. Na basi tunasema kwamba hakuna mtu ambaye hana Mungu. Kama hauna Mungu tayari wewe ni wa shetani. Kwa sababu kama Mungu hayuko ndani yako, nini kiko ndani yako? Nini kina influence tabia zako? Nini kinakufanya uwe hivyo ulivyo? Na maisha kwamba ni shetani. Kwa hiyo Mungu na shetani sio kwamba wanafanana, lakini wote wana tabia, ni roho ambazo zinaweza zikapenetrate, roho ambazo zinaweza zikaingia. Si unaelewa? Devil, hiyo shetani kwa Kiingereza ni devil, maana yake ni penetrating spirit, ni roho ambayo inaweza kumuingia mtu. Kwa hiyo muda mwingine haupaswi kuwa unamlaumu mtu, unamuona mtu anapitia vitu fulani, anafanya uzinzi, anafanya vyote vile, sio yeye. Kila mtu unavyomuona hapa kuna vitu anavifanya, kuna roho iko nyuma ina sukuma yale matendo ayafanye. Usimuone kahaba yuko pale. Kule mimi chuo ninakokaa tunakaa sehemu inaitwa Masaki, na kama kuna mtu anapafahamu da Masaki kule ni sehemu ambako kuna watu, yani watu kule wana hela. Kwa hiyo it's like tunakokaa pale, ukitembea like kama hapa paka pale shuleni unakuta kuna makahaba wako pale wamevaa hivyo nguo za kwa ajili ya kazi. Na ukitokea ukawauliza pale, sema ndio hivyo, waga hawapendi kabisa kuulizwa kwa sababu yani wanakutukana, wanakufokea. Umewasalimia tu ni tayari ni matatizo. Yaani hata kwenda kuwa approach, kuwasogelea karibu, uone namna ya kuwasaidia inakuwa ni ngumu. Lakini kwa wale ambao washawahi kubahatika kuongea nao ni kwamba hata wenyewe hawatamani yale maisha wanayoyaishi. Yeye mwenyewe anang'ang'ana kila siku atoke kwenye huo ukahaba, atoke kwenye hiyo dhiki na kila kitu ambacho kinamsumbua. Ni nini? Ni kwa sababu Mungu wa dunia hii amewafanya wale watu kuwa watumwa. Tunaposema Mungu wa dunia hii hatumaanishi Mungu wa mbinguni. Biblia inasemaje? Kuweni macho kwa sababu Ibilisi ametupwa duniani, ambaye atawashtaki ninyi mchana na nini? Na usiku. Lakini pia Biblia inasemaje? Mungu wa dunia hii amewapofusha mioyo yenu. Kwa Mungu wa dunia hii na maisha nani? Ni shetani. Tunaelewana? Tunaelewana au ninawakimbiza? Tunaelewana eh? Amina. Kwa hiyo turudi kwenye asili ya mwanadamu, si ndio? Hivi ilikuwa ni extras. Kwa hiyo kwenye asili ya mwanadamu tunaona kwamba mwanadamu ametokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kila unachofanya wewe hapa, wewe unavyojiona ni wewe, lakini kule watu wanaona ni Mungu anafanya. Upande mwingine, tofauti ya maisha yetu sisi na maisha ya watu wengine, sisi tumeokoka, maisha yetu yanaanzia rohoni. Hata kama hujui maisha yako yanaanzia rohoni, lakini wewe kuna maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini. Kinachotokea kwenye maisha yako ya sasa unayoyaona hapa ni matokeo ya kilichowahi kutokea huko rohoni. Kwa ndio maana kama mtu uliokoka unapaswa kuwa unaomba, kwa sababu ni muda ambao unaomba ni muda ambao unaweza ukatumia ile nguvu ambayo Mungu amekupa. Mungu, Biblia inasemaje? Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila malango ya kuzimu. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila nguvu zote, wala hakuna malango ya kuzimu atakayowashinda. Kwa sababu hiyo mamlaka yote ya kila kitu kinachohusiana na maisha yako, Mungu hapa husiki tena. Sawa? Tunasemaga kila kitu ni mpango wa Mungu. Hapana, tunamsingizia Mungu. Yaani wewe unavyojiona maisha yako labda yamekuwa ya tofauti, yamekuwa labda hauyafurahii, ni kwa sababu ya wewe mwenyewe kushindwa kujua wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani na ukajua kwamba ninapaswa nifanye nini, hautabaki hapo ulipo wala hautaendelea kuwa hivyo ulivyo. Ukijua mimi ni muumbo kwa mfano wa Mungu, mimi ninatawala hivi vitu duniani. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya Unakuwa unafanya ukiwa na mindset ya kwamba mimi ni mtawala, mimi ni mshindi. Unapopambana vita, unapopambana na magonjwa, unapambana na kitu chochote kile, hatuanzii kutoka kwenye kushindwa. Tunajua kwamba Biblia imesemaje, tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nini? Nguvu. Unapofanya biashara, unavyosoma, unaanzia kusoma wapi? Mimi tayari nimeshafaulu. Unapofanya biashara unaanzia wapi? Tayari nimeshafanikiwa. Nimeshapata biashara kubwa. Unaanzia hapa ndio unafanya biashara. Ukiwa na akili hiyo, hakuna kitu kitakachokushinda. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Hallelujah. Okay, I hope tunaelewana, si ndio? Amina. Kwa hiyo tumeona mstari wa 24 unatupa lengo la nani? La mwanadamu. Kwa leo ukiulizwa umeomba kwa ajili ya nini? Umeomba kwa ajili ya kufanya nini? Kutawala. Unajua haujui, watu huko wanakuona wewe ni mtawala. Ndio inakuwa tofauti ya kwamba ndio inakuwa tofauti ya mtawala anayejua majukumu yake na mtawala ambaye yupo tu. Na mtawala ambaye yupo tu hajui ni mtawala ambaye huwa anapigwa. Kama mmeshafuatilia hizi movie hizi, watu wanaona kuna hii ufalme huu ndio kupigana na ufalme huu. Yule mfalme ambaye anajua mimi ni mtawala, nifanye hiki kwa ajili ya ufalme wangu, nifanye hiki na hiki, ndio wafalme ambao wanashinda. Lakini mfalme ambaye hajijui, yaani wewe mwenyewe kama hujijui wewe tayari ni mfalme, inakuwa ni kazi kufanya breakthrough kwenye maisha yako. Kwa sababu Fei amesema hapa kila mtu anatamani kuacha alama, si ndio? Unatamani watu wafe tu, ufe, alafu watu wanakusahau kabisa kama ushawahi kuexist. Mwangalie Nyerere, Nyerere yupo, amekufaga huko, yani hata sijazaliwa mpaka leo watu wanamsema. Sawa? Magufuli, watu wengi huko, yani watu wameacha alama. Hata kwenye ufalme wa Mungu kina Moses Kulola. Wamezaliwa zamani, wamefanya kazi, wameacha alama mpaka leo kuna mtu anawasahau kina Moses Kulola. Kwa mtu anamsahau Moses Kulola, alijifahamu yeye ni nani, alijua yeye ni mfalme, yeye ni mwana wa Mungu. Biblia inasemaje? Kila aliyempokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio wale waliamini hilo jina lake. Hiyo ni Yohana 1:14. Kwa sababu hiyo wewe tayari umempokea Yesu. Tumeokoka wote hapa. Umempokea Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tayari wewe ni mwana wa Mungu. Mungu ni mfalme. Mwana wa mfalme tunamwitaga nani? Si mfalme. Si ndio yule tunamwitaga prince, ambaye prince anakuwa. Sasa shida ni kwamba prince anavyokuwa mdogo hana tofauti na watumwa. Yaani hatakuwa na mamlaka yoyote, atafanya kila anachokifanya, yani ataonekana kama ni mtumwa. Lakini anapokuwa akajifahamu yeye ni nani, mimi ni mtoto wa mfalme. Baada ya hapa mimi ndo napaswa kuchukua ufalme. Kwa hiyo atajiandaa na atatengenezewa mazingira. Unaoga wanawafundisha kwenye movies za Kikorea na kini nini. Wanawafundisha, unakuta prince ana mavitabu yako hapa anasoma. Kwa hiyo ndio maana kuna mtu akasemaje, knowledge is power, maarifa ni nguvu. Shetani anatutesa sisi vijana wa sasa, anatukondem maisha yetu, yamkini anatufanya wafungwa wa uzinzi, wafungwa wa ulevi, wafungwa na tumeokoka, sio kwamba hujaokoka. Wafungwa wa chochote kinachokipitia, umaskini, kufeli, depression, wewe mwenyewe hujiamini, anxiety, una hofu, yani vitu kama hivyo. Ni kwa sababu gani? Sisi hatufahamu, hatujui sisi ni nani. Kwa hiyo kushindwa yeye kufahamu unampa shetani nguvu. Kwa hiyo kila mtu inabidi apambane kuondoa ujinga. Ujinga ndio unaompa shetani nini? Nguvu, unampa nafasi juu ya maisha yako. Ukijua mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Najua sema mstari kwa Kiingereza, mtakuwa mmesamehe. Nasema hivi, for Jesus is and so I am. Kwa jinsi Yesu alivyo ndivyo ambavyo wewe ulivyo. Kama Yesu hakuwahi kuugua, haupaswi kuugua. Ukiugua kataa. Biblia inasemaje? Kwa kupigwa kwake nimefanyaje? Nimepona. Yaani hata kabla hajasulubishwa pale msalabani nikaokolewa, tayari nilikuwa nimeshagapona magonjwa yote. Kwa hiyo sina haki ya kuugua. Shetani hana haki ya kunitesa kwenye magonjwa yote yale. Shetani hana haki ya kunitesa. Yaani kwanza huko kupona haimaanishi tu umepona kwenye magonjwa. Kuna kupona sehemu nyingi, si ndio? Kupona emotionally, kwenye hisia, labda umewahi kupitia mambo ya huko ya kuteswa na nini na nini, kupona katika umaskini, kupona katika biashara, kupona kokote kule. Sawa? Kwa hiyo hiyo kupona usichukulie tu kwenye magonjwa, ichukulie kwenye kila sekta ya maisha yako, kwenye kila kifungo ambacho ibilisi umeona amekuwa akikutesa kwa muda. It's enough now, yani imetosha. Haya maarifa unayopata leo ukayatumie kuondoa katika hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, so baada ya kuona asili ya mwanadamu, tunaendelea kumuona mwanadamu. Tusoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya pili, mwanadamu alikuwa ni mtawala. Ukifuatilia maisha pale bustani ya Eden, ulikuwa unamuona nani? Adamu yuko anaomba, Baba, niko mbele zako.
Naomba unibariki. Tulikuwa tunamsikia Adamu anaomba. Yaani Adamu alikuwa kwenye maisha ambayo yani sasa hayo ndio maisha ambayo tunapaswa tuishi. Hivi mlikuwa mnafahamu? Baada ya kuokoka unapaswa uishi hivyo. Kwa sababu baada ya kuokoka Eden pale sasa yule yani baada ya kuokoka Eden tena sio mtu. Eden ni Kristo. Kwa kuwa Kristo unaye moyoni mwako ambaye ni pumziko lako, una kila haki ya kuishi maisha yalikuwa anaishi Eden. Sawa? Eden kulikuwa kuna abundance, kulikuwa kuna vitu vya kutosha. Kuna siku uliona unasikia Adamu ameishiwa unga, Adamu ameishiwa mafuta, Adamu anataka kula sijui kitimoto akitafute huko sana, chukua tu hapa hivi. Amina. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Eden sasa baada ya yeye maisha pale tunaona sura ya 3 Ibilisi akaja akaingilia maisha ya mwanadamu. Sawa? Alivyoingilia maisha ya mwanadamu pale ukisoma ni Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 24. Utasoma kwa muda wako, ni story ndefu sana. Inaonyesha jinsi gani Adamu akaja sasa akayauza yale mamlaka. Kwenye hizi principles za kiroho, kuna principle nasema kwamba mtu unayekubali kumsikiliza ndiye anayekuwa bwana wako. Tunaelewana? Mtu unayekubali kumsikiliza. Kumbuka kuna vitu vile ambavyo vinaongeaga tu duniani, Mungu na nani? Na shetani. Ukikubali kumsikiliza Mungu, Mungu anakuwa bwana wako. Ukikubali kumsikiliza shetani, shetani anakuwa bwana wako. The moment ambapo Eve na Adam walikuja wakafanya kumsikiliza shetani, aliwaambiaje? Eti mkila hili tunda hamtakufa, lakini mtafanana na Mungu. Mnaona sasa, mnaona tumesoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 wa 26 26 mpaka 28. Biblia imesemaje? Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa tayari Adam na Hawa kabla hawajala lile tunda wakaambiwa kwamba mtafanana na Mungu, tayari walikuwa wanafanana na Mungu. Unaona? Ni kwa kutokujua kwao. Ndio maana nasema ignorance, kutokujua kwao. Kama ungekuwa umefahamu tayari mimi nafanana na Mungu, sihitaji kula tunda nifanane na Mungu. Wasingekula. Kwa kuwa walikuwa hawajui. Ndio maana nikasemaje, usipojua, yani usipokuwa na maarifa katika eneo lote lile, shetani atakutesa. Trust me. Iwe ni kwenye maisha yako ya uchumi, hujui, yani sawa ni wana wa Mungu, lakini soma, jifunze biashara. Ukijifunza you will make it, kwa sababu shetani hatakuwa na uwezo wa kutesa popote. Ndio maana nasemaje, elimu ni ufunguo wa maisha. Wanasemaje elimu ni ufunguo wa maisha? Haimaanishi tu elimu ya shuleni. Elimu ni kitu chochote kile ambacho unakipata kinakuelimisha, kinakubadilisha. Sawa? Yawe ni maarifa ya Mungu ya huko duniani, sababu kwa maarifa ya dunia ambayo tunayaona sio kama kutokana na shetani. Mungu amewasaidia watu wakaandika vitabu, ndio maana tunajifunza, si ndio? Kwa sababu hiyo tunaona hapa Eve na Adam walijikuta wamepoteza ile mamlaka yao ya kwanza ambayo walikuwa wamepewa na Mungu kwa sababu ya ujinga wao, kutokufahamu. Biblia inasema tayari walikuwa wameshaumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo haikuwa imewahitaji wao kula tunda tena ili wafanane na nani? Na Mungu. Kwa pale shetani aliwadanganya. Wakala tunda wakapoteza nini? Mamlaka. Walipopoteza mamlaka, Biblia inasemaje? Mungu alikuwa anakuja kila wakati wa jua kupunga kwa ajili ya kuongea na nani? Na Adam. Si ndio? Kwa ajili ya kuongea na nani? Na Adam. Kila wakati wa jua kupunga. Sasa alivyokuwa anakuja amezoea, waga anamkuta mahala fulani. Akamuuliza, Adam, uko wapi? Na Biblia ukisoma pale anasema Adam alikuwa amefanya nini? Amejificha. Mungu akamuulizaje? Wewe umejuaje kama uko uchi? Alisema kwa nini umejificha niko uchi? Mungu akamwambia kwa nini umejua? Kwa nini umejua kama uko uchi? Adam moja kwa moja akasema Eva uliyenipa alinidanganya nikala tunda nikajikuta niko uchi. Na tunaona pale baada ya hapo Eva na Hawa walichukua yale majani wakajifunga, si ndio? Wakajistiri wenyewe, si ndio? Wakajistiri na ule uchi ambao walikuwa wameupata. Lakini Mungu alipokuja kuonana naye pale kwenye bustani ya Eden, wakati huo huo alichukua mwanakondoo, si ndio? Akamchinja, wakachukua ngozi wakawafunika. Hiyo ilikuwa inakuja kuonyesha ya kwamba ilikuwa inatabiri ujio wa nani? Wa Yesu. Hii inamaanisha kwamba wewe kuokolewa, wewe kupata wokovu haikuwa kwa juhudi zako. Juhudi za mwanadamu alishindwa kujifunika mwenyewe uchi, alichukua majani lakini hayakuweza kustiri chochote. Mungu akaamua kuingilia kati, kumchinja yule mwanakondoo, kujifunika kwa ajili ya kupata nini? Kujistiri na kujipata ile kuwa kwamba okay, nimefunikwa sasa sijisikii kuwa nini? Kuwa mtupu. Kwa sababu hiyo Tunakuja kuona kitu kinachoitwa nini? Wokovu. Baada ya kupitia zile changamoto zilizokuwa pale, walifunika ile, bado walipewa adhabu kwa sababu walidisobey, si ndio? Hakuweza kumtii Mungu. Kwa hiyo kutokumtii Mungu kuna adhabu. Baada ya kupewa ile adhabu akafukuzwa bustani ya nini? Ya Eden. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ameshaijua dhambi. Dhambi maana yake ni utengano baina ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Sawa? Kwa hiyo dhambi iliyokuwepo ambayo ikafanya utenganifu baina ya Mungu na mwanadamu ndio ambayo Kristo Yesu alikuja kuishughulikia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Adam na Eva wamefukuzwa pale bustanini, sasa tunaona kuna maisha yaliendelea, wakazaa watoto. Kule mwanzoni Biblia inasemaje? Mungu alimuumba mtu kwa mfano na kwa sura yake, si ndio? Kwa hiyo kama Adam angeendelea kubaki pale, angeendelea kubaki mle ni bustani ya Eden, inamaanisha kwamba angeendelea kuzaa watu ambao wanafanana na Mungu. Ukisoma pale ni wapi? Ni Mwanzo, unaweza kuitafuta Mwanzo hapo ambao wameanza kuzaa watoto pale. Ni 4 sijui. 4 au 5. Akamzaa nani? Sijui akamzaa nani?
4.
Ni 4. Soma.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Endelea.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Okay, sawa sawa. Nadhani hapo wajaongelea. Samahani, naomba niangalie hapa afu nionyeshe. Okay. Ni kama sura ya ngapi sasa Biblia yangu? Sijaona Biblia yangu natumia. Basi tuendelee tu. Haya. Kwa hiyo baada ya pale ukisoma, mtaenda kusoma, mtapitia sura ya 4 na ya 3 hapo na ya 5. Baada ya pale inaonekana kwamba Adam alikuja kuzaa watoto ambao wanafanana na yeye. So wanafanana nani? Na Mungu. Kwa hiyo uzao wote uliofuata pale ulipoteza sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu ni sura na mfano wa Mungu inayokupa haki ya wewe kutawala. Sawa? Ni sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Ndiyo kitu pekee kinachokupa wewe haki ya kuwa mtawala wa hii dunia. Sawa? Kwa hiyo ndio maana pale baada ya wale kuondoka unaona walipitia maisha. Kwanza kifo pia kiliingia duniani. Watu wakaanza kufa. Sasa kufa kuna vifo hivi viwili. Kuna kufa physically na kuna kufa kiroho, yaani kufa kutenganishwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo baada ya kifo kuingia, ambao umekuwa ni utenganifu baina sasa ya Mungu na wale wanadamu. Tunaona vizazi wakaendelea kuzaa watoto, tukaenda kwenye Babeli, wana wa Israeli, kina Musa, kina Elia, kina Enoko, kina Samueli, mpaka tuje tukafika kule mwishoni, yani huko kote vizazi na vizazi vikaendelea, wakaja kina Isaya, kina nani, mpaka akaja kuzaliwa nani? Yesu. Sawa eh? Kwa hiyo tunaona kwamba sisi wanadamu tumetokana nani? Na Mungu. Kwa sababu tuna sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, baada ya sisi kuokoka, tukapata ticket ya kuturudishia sisi sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Nasema mtu wewe uliokoka ni mtawala kwa sababu gani? Tayari ile sura na mfano wa Mungu umerudishwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo naomba unisomee Warumi sura ya 5 mstari wa 19.
Warumi sura ya 5,
Mstari wa 19.
neno la Mungu linasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki.
Amen. Nadhani tumesikia hapo. Biblia inasema kwamba kwa mtu mmoja kwa kutokutii kwake dhambi iliingia duniani, si ndio? Ambaye ni Adam. Lakini kwa kutii kwake nani? Kristo Yesu, wote tukapata uzima, tukapata maisha tena. Tukafanyika kuwa wana wa Mungu, tukafanyika kuwa watoto wa Mungu. Kama tunavyojiona sisi hapa ni vijana, yamkini leo unajiona uko peke yako, hujaolewa, ni wewe tu. Kama mimi hapa, niko mimi. Yaani ukiachana na familia yangu sasa, kumbuka kuna maisha ya familia. Kama uko hujui sasa kuna maisha ya familia na kuna maisha yako wewe kama wewe. Twalo kuna siku utakuwa na mume, utakuwa na familia. Wewe happy vile vile, mama tayari ana familia, baba tayari ana familia, wote hapa fei kila mtu, hata mimi. Sawa? Kwa hiyo ile future Ile vitu vya mbele kwa ajili ya familia yangu, yako na wewe inategemea na wewe. Sawa? Hebu imagine kama Yesu angekataa kuja kutukomboa. Si alikuwa anaweza kukataa? Si ndio? Kwa mfano tumesikia kuna wimbo tunaimbaga sijui. Hivi ule wimbo. Shetani akapigwa, hatukuchukuaga, alikuja kutufundisha huyu. Kulikuwa na vita mbinguni, sijui. Mara sisahau na mimi. Sidhani kama tuliuchukua, lakini unaelezea ka story kidogo. Kwa hiyo baada ya sasa, shida ni kwamba hivi unajua kwamba Mungu ni upendo na Mungu mwenyewe ndio anatufanya sisi tuwe na upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo, baada ya kuona sisi tumepitia yale yote, akasema kwa nini sasa niruhusu watu wangu waendelee kuhangaika? Akaamua kumtuma Kristo Yesu kuja kutuokoa, si ndio? Kwa hiyo ni ule upendo wa Mungu uliomsukuma Yesu kuja. Unaweza kukaa ukasema, mimi pia huwa nakaa najiuliza, sisi pale kama mnakumbuka Sodoma na Gomora, wakaanza usagaji, wakaanza vitu vingi. Ni sawa na generation tunayoishi sasa hivi. Vitu vingi sana vimekuja. Si ushoga, yani vitu ni vingi sana. Lakini angalia ni kwenye wakati huo huo ambao huko duniani kuna ushoga, kuna nini. Ni wakati huo Mungu anaandaa watu wake kwa ajili ya kuja kusimama kwa ajili ya watu waliobaki. Ndio maana katika kila generation ambayo inapotea, Mungu waga anaacha watu kwa ajili ya generation zinazofuata, mabaki, masalia. Sawa? Sodoma na Gomora wote walipelekwa akabakia Noa, Nuhu na wake zake na mke wake na familia yake, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu hiyo wewe mpaka leo unaona kwamba unaendelea kumjua Kristo, unaendelea kuwa hivyo ulivyo, unaendelea kusali. Mungu ana mpango na wewe kwa ajili ya kizazi hiki. Sisi kama vijana tusiposimama na kukaa kwenye nafasi zetu, tutakuwa mama baadaye. Tusiposimama na kuangalia mimi sasa ni kijana ninakuwa, lazima nikue, niendeleze kizazi changu, tutapata watoto, tutapata familia. Kwa sababu yani uzuri wa Mungu alivyokuokoa wewe, alijua hutaishia peke yako. Kuna kina Tolo wengi watakuja kuzaliwa kutoka kwako. Kina Fei wengi watakuja kutoka kwako. Hiyo generation yako yote alikuokoa wewe akiwa na lengo la kwamba kupitia wewe hao wote walioko nyuma yako waweze kuokolewa. Kwa hiyo wewe usipokuwa kijana ukasimama imara, Biblia inasemaje? Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda shetani. Tunasemaje? CGM tena. Nachukulia ile CGM. CGM moto, moto CGM. Ehe, tuna nguvu, tuna neno, tumemshinda nani? Shetani, si ndio? Tuna nguvu, tuna neno. Tuna nguvu, tuna neno, tumemshinda shetani. Si ndio? Kwa tunaposoma hii hapa kwamba kwa kumtii Mungu mtu mmoja. Kwa na wewe leo ukimtii Mungu, ukamfuata Mungu, ukaishi maisha ya kimungu, unaokoa generation yako yote. Kizazi chako chote kitaokoka. Kwa sababu unavyofanya leo unaona kama mnagundua, sio mshagagundua kwenye familia za kichungaji. Mle mle Mungu aga anatoa watu. Japokuwa inakuwaga hivyo, unajua yani wale watu, mimi ndio maana it's better kama tukao tunamwombea mchungaji na familia yake ni muhimu sana. Mungu anavokuwa amemuinua mtu kuwa mchungaji au mtumishi wa Mungu, wale watoto wake wote obvious watafuata kile kitu baba yao alichonacho. Tena anachokifanya sasa, anaanza kupiga vita watoto mapema sana. Kwa hiyo ukiendelea kuwaombea na kuweka kwa Mungu, kama mnafahamu familia ya Moses Kulola, mtoto wake ni Daniel Kulola, si ndio? Ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Kina hao nani? Wengine siwakumbuki vizuri. Kina nani? Kina Abel, kina nani, wote ni watumishi wa Mungu. Watu wote wale ni kwa sababu gani? Moses Kulola alimtii Mungu, akafata kile kitu ambacho Mungu anakisema. Ndio maana tukasemaje kila mtu anakusudi hapa, si ndio? Haukuumbwa tuje hapo uzurure duniani, urukeruke, umalize ufe uondoke. Hapana. Hata kama hujui, Mungu ana kusudi lako wewe kuwepo hapa Mandu, kuwepo hapa saa hii, kunisikiliza mimi ambaye naongea saa hii na kumsikiliza Mungu ambaye anaongea kupitia mimi. Yaani kuna kusudi, ndio maana uko hapa. Wapo vijana wengi lakini mpo nyie kwa sababu Mungu anajua kwamba kupitia nyie kuna maisha ya watu mtawabadilisha. Sawa? Kwa kukubali kwako kumtii Mungu, kuna watu wanapitia matatizo makubwa huko duniani. Lakini ukimtii Mungu wewe leo, unaweza ukawa suluhisho la matatizo ambayo watu wanayapitia. Watu wanatafuta majibu kukicha, biashara zao haziendi, watu wanaumwa, lakini wewe ukimtii Mungu leo, ukasema Mungu nitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Mungu atakutumia wewe, utagusa maisha ya watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hii nimeiweka kwenye relevance, kwenye kuhusianisha na sisi vijana. Kwa kuwa Adamu alishindwa kumtii Mungu pale tukaingiwa na kifo.
Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo kumtii Mungu, na sasa wote tumepata uzima. Tunafahamu hichi kitu kinaitwa uzaliwa wa nini? Mbegu, first seed inaitwaje? Malimbuko. Tunafahamu? Tunafahamu malimbuko ni zao la kwanza. Unavokuwa umefanyaje? Umelima, unauza au unaleta mazao wenyewe, kitu kama hicho. Kwa hiyo vivyo hivyo Kristo Yesu alifanyika kuwa limbuko kwetu, alifanyika kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo sisi sote sasa. Kwa hiyo mimi baada ya kuokoka, hapa kuna Adam, hapa kuna Yesu. Nilikuwa mwana wa Adam, si ndio? Lakini baada ya kuokoka sasa nahamia kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Biblia inasemaje? Kila aliyempokea Kristo alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa tayari wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sawa, tunaitwa wanadamu, lakini tumeshatoka kwenye wanadamu kwa sababu ni jina ambalo watu wamelizoea, sio rahisi mtu kuanza kusema hivyo. Lakini wewe ni mwana wa nani? Na wewe mwenzako kama mjui jina, usimuite mwanadamu, muite mwana wa nani? Wa Mungu, kwa sababu tumetokana na nani? Na Mungu. Okay. Tumalizie kwa ufupi hapa. Kwa hiyo baada ya kuona, naona na muda umeenda. Okay. Kwa hiyo baada ya Okay. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mwanadamu amepotea, Mungu alikuja na mpango unaoitwa wokovu kumwokoa nani? Mwanadamu. Biblia inasemaje kwenye Yohana 3 mstari wa 16? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Milele. Kwa hiyo wewe kwanza nikupongeze kwa sababu umeshamwamini Kristo. Kitendo cha wewe kumwamini Kristo tayari hautapotea, utakuwa na uzima wa nini? Wa milele. Kutokupotea kwako hautapotea katika hii dunia. Dunia itakupoteza na vyote vilivyomo. Iwe ni kwa sababu unabidi uache utakatifu wako ili upate vitu fulani ambavyo ni faida kwa macho ya mwili, haupaswi kufanya, kwa sababu vile vitu tutaviona vinakufaidisha kwa ulimwengu wa sasa, kwa hapa. Lakini je, vipi kuhusiana na uzima wa milele? Vipi kuhusiana na Mungu? Vipi kuhusiana na Kristo ambaye yuko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa baada ya pale tunaona Yesu alikuja duniani. Hapa nilikuwa najaribu kuelezea ka story kama mwanadamu. Yesu akaja duniani akatuokoa, wakaja kina Petro wakawa wanafunzi wake, vikaenda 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 vikaenda. Sasa hivi uko wewe sasa. Sawa? Yesu ameshakuokoa na umeokoka, imekuja maisha yako wewe kama nani? Kama wewe. Hapa tena haitegemei Yesu aje tena akuokoe mara ya pili. Hapana. Tumeshaokolewa, yameisha. Sawa? Kwa hiyo inabakia jukumu lako wewe. Je, unalifahamu kusudi lako Mungu ambalo anatamani umtumikie kwalo? Sio lazima wote tu wachungaji jamani, msianze kuhisi kama hapa na tufungue kanisa. Umwame mchungaji Luta. Ufungue kanisa lako hapo pembeni, wewe unavuta watu unapeleka. Hatumaanishi hivyo. Yaani Mungu unaweza ukamwakilisha kwenye kila unachokifanya. Yamkini Mungu amekuita mfanya biashara maarufu duniani na haujui, uko hapo ufanye biashara na umekaa na hauna hela. Sawa? Mungu labda amekuita uwe daktari maarufu, amekuita uwe mwimbaji maarufu, uwe mchungaji, uwe nani. Kwa hiyo ni vyema kufahamu kwanza kama kijana, wewe unapaswa uwe nani? Mungu amekuita kwa kusudi gani? Hamna mtu ambaye ameumbwa kwa bahati mbaya. Hauko duniani kwa bahati mbaya. Unapaswa kujua hilo. Hauko hapo ulipo leo, uko hapo kwa bahati mbaya. Ni kitu ambacho Mungu amekiandaa ili uweze kukutana naye mahali hapa. Amina. Kwa sababu hiyo utajuaje kusudi lako sasa? Kuna mwandishi mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe. Alisemaje? Kufahamu kusudi la kitu lazima uende kwa yule aliyekitengeneza. Wale watutengeneza kwa mfano pasi. Wewe ukikuta pasi hujawahi kuiona pasi kama hii ni ya kunyoshea. Unaweza ukachukua labda ukaanza kufanyia vitu vingine. Ndio maana wao wanaandaa kitu kinaitwa manual, guide, itakuongoza wewe. Chukua hii, chomeka hapa, washa hapa. Hii inafanywa hivi, utanyosha hivi. Kama nadhani si mshanunua vitu vipya. Si mshanunua? Ukinunua kitu unakuta kabisa kuna maelekezo ni hivi na hivi na hivyo. Hivyo hivyo na wewe hautaweza kujigundua wewe ni nani nje ya Mungu. Mungu ndio aliyekuumba wewe. Yaani tunasemaga hivi kwa Kiingereza, there is no purpose outside God. Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Kwa hiyo ili ujue wewe leo uko hapa ni kwa ajili ya mpango gani wa Mungu. Yote hayo yanategemea nani? Mungu. Maana tunasemaje kila mtu hapa ana maisha yake. Tazama maisha yako ya kiroho.
Angalia kiroho chako, tafute Mungu. Mungu zuri ni mwaminifu, trust me. Mungu ni mwaminifu kabisa. Ukiomba anasikia. Hata Biblia imesema sikio lake sio zito wala mkono wake sio mfupi. Buy time, tafuta muda wako kama kijana, omba. Wewe unaona leo uko peke yako. Kuna maisha huko nyuma yanakuja. Utakuwa mama, watoto wako utawakuzaje? Utakuwa baba, watoto wako utawapeleka wapi? Kama mnafahamu, future yoyote ile ya sehemu yote inategemea vijana. Sasa ibilisi ambavyo ni mjanja, mnajua nyoka ni, ndio maana anasemaje, tuwe wajanja kama nyoka. Kwa nini shetani alipokuja kutumia ng'ombe? Kwa hiyo angetumia hata paka, anajua nyoka ni mjanja. Nyoka ni mjanja, ukimkimbiza anafanya fanya hivi. Shwa shwa umuoni. Ukimpiga kitu anaanza kujirusha hivi amekufa afa hajafa. Baada ya hapo huyo ameondoka. Kwa hiyo kama kijana kuwa mjanja leo. Usiangalie vitu kwa kujiona sasa hivi uko peke yako. Tazama kila kitu kwa kuona kwamba kuna maisha baadaye hapa. Kuna familia itakuja. Yaani hata kanisa la mahali hapa nategemea vijana. Kanisa wewe leo hapa mnaona kina Mama Rume, kina hao wazee wa kanisa wote baada ya muda watazeeka. Nyie hapa mtakuwa wazee wa kanisa. Nyie hapa ndo mtakuwa baba mwenyewe anaweza akachoka akakuachia kanisa wewe fei hapa.
Sisi hapa.
Ya, mfano tu nimetolea. Leo hapo utakuwa kiongozi mkubwa huko. Mama wao watakuamini happy. Mwenyekiti wa mama. Unafanyaje sasa hivi? Kwa hiyo maandalizi ya maisha yako ya mbeleni yanaanzia kwenye ujana. Huu ujana ndio muda ambao una struggle. Tengeneza maisha yako. Nakumbuka hakuna maisha nje ya Mungu. Yaani sio mnaelewa. Ukiwa nje ya Mungu sawa, wote tunapambana, lakini wewe unapambana, yule anapambana, hana coverage ya Mungu. Wewe unapambana, Mungu amekufunika. Iko neema imeachiliwa kwako. Kwa kila utakachokifanya lazima kitafanikiwa. Amina. Kwa kila initiative, kila mpango utakao unaofanya wewe, Mungu amekufunika. Ipo neema imeachiliwa kwa ajili ya ile biashara, kwa ajili ya ile kazi, ile organization. Chochote kile ambacho unapanga kukianzisha leo, chochote, kampuni, sijui nini. Yaani mimi kuna sehemu nishai kwenda, nimeshaenda kwenye overnight fulani hivi. Ilikuwa ni juma fulani, nilikuwa huku. Nenda kule kunaitwa wapi? Malimbe. Kuna wanachuo kule walikuwepo. Kuna mtu anafahamiana nao alinialika, rafiki yangu. Kaenda. Rafiki yangu alisema, mimi alikuwa Shinyanga, alikuwa anapaswa ahudumu na yeye. Akasema, mimi sitokuwepo, mimi nilikuwa tu mgeni. Mimi nimeshindwa kuja. Sasa mimi alivyosema vile nadhani alitegemea automatically mimi nitasema siendi. Lakini mimi nilipokuwa nimekaa pale nikasema okay, sawa, haendi, lakini najua kuna kitu changu kule. Nikasema mimi huyu niende. Nikakaa akaniconnect na watu ambao wako kule, wakanichukua tukaenda. Tumeenda kule tukafundishwa nini na nini. Sasa muda wa kuombeana. Tulikuwa tuna hii kitu tunaombeana. Tunafanya overnight kwa nyumba ya mtu, tunapika, tunakula, tunashikana mikono. Kila mtu lazima muombee mwenzake. Yaani kuna muda ulikuwa ukishikwa hivi mikono, watu wanaokuombea mpaka unachoka. Mtu anakwambiaje, babu unajua biashara anayoifanya wewe huna kitu hapo. Huna biashara. Lakini mimi sikuchukulia, nikachukulia kwamba hawa watu wameona kumbe wanapaswa nifanye biashara. Najua kwa sababu pale unajua kwamba unavoomba ni Roho Mtakatifu pale alikuwa anaongoza kuomba. Kwa hiyo alivyoona kwamba na biashara akasema okay, kwa hiyo akaona hiyo biashara ni kubwa. Ile biashara kubwa anayofanya. Mimi nikasema mbona sina biashara? Sina chochote kitu hapa. Nikatoka na mindset ya kwamba yule aliongozwa na Mungu kuniombea vile na Mungu alitaka nisikie. Si ndio? Alitaka nisikie nianzishe kitu. Si ndio? Maisha yako tu hataishia hapo, utaendelea kule mbele. Ndio maana usiishi kama vile maisha yanaishia tu hapo. Ishi kama vile maisha yanaendelea. Jifunze, endelea kukua. Kwa sababu hiyo sisi kama vijana tutabidi tusimame, tuamke, tujue nafasi zetu, ujue Mungu akuita wapi, ujue nitatumika hapa, kama ni kwenye kuimbaji, kwenye nini. Ukijua uzuri ni kwamba ukishajua kila ambacho Mungu, yani unajua kuna baraka ya kujua ambacho Mungu anataka ufanye. Ukishakijua kwamba ni hichi hapa, kuna baraka, kuna kaneema kingine kanaongezeka, kwa sababu tayari unajua lile kusudi na utaishi lile nini, lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu hiyo naomba unisomee mstari wa mwisho hapa. Unaitwa okay, Warumi 6 mstari wa 14. Hapa alafu tuta wind up. Pia nimekwisha kumaliza. Warumi 6:14.
Warumi 6 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa maana dhambi Haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Okay. Ukisoma mstari unasema kwamba dhambi haitakufanyaje? Haitakutawala. Yaani ujiambie tu mimi dhambi haita nitawala kwa sababu ni wewe, alikuwa anakuambia wewe. Yaani baada ya Yesu kufa pale msalabani, shetani alipigwa, yani alipigwa, kila kitu kiliisha. Kwa hiyo kwa wakati huu tunapambana na shetani ambaye ameshapigwa, amesha kuwa defeated. Kwa hiyo tunapambana na shetani, sio shetani yule ambaye alikuwa hajapigwa kule mara ya kwanza. Mimi huwa nafikiria hivi, huyu shetani tunapambana naye sasa hivi na yule ambaye kabla Yesu hajafa msalabani walikuwa ni watu tofauti. Yule kule alikuwa na nguvu. Huyu hapa alishapigwa wala hana mamlaka tena. Mamlaka yote alinyang'anywa. Ndio maana Yesu alivyokufa alishuka kuzimu akachukua funguo. Funguo inamaanisha mamlaka. Chukua funguo akakupa wewe. Kila mtu alipewa funguo. Funguo ni nini? Ni mamlaka. Kwa hiyo shetani tena hana mamlaka yoyote. Mamlaka hayo ya maisha yako nayo wewe. Kwa hiyo inamaanishaje? Sisi kama vijana, nguvu ya dhambi, nguvu ya kutufanya sisi tufanye dhambi haiko tena ndani yetu. Mungu amekwisha kuishinda. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua kwamba mimi sipaswi kuishi maisha ya dhambi. Ni dhambi gani inanitesa? Hapana, siwezi kuendelea kuishi hayo maisha ya dhambi. Biblia imesemaje hapo? Hebu soma tena.
6:14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi.
Hapo hapo. Kwa maana dhambi unaweza kukaa. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kina nani waliookoka. Ukiona kuna kadhambi kana kuchanganya, unataka uende huku uende huku, kataa. Jisemee, hapana, mimi siendi huko. Mimi nimeokolewa, wala dhambi sio fungu langu. Sina tena nguvu ya dhambi kwangu. Biblia inasemaje? Sitotawaliwa na dhambi. Kwa nini dhambi inanitawala? Na wewe unakubali unakaa kwenye ile dhambi. Unasema oh, mimi siwezi, nimejaribu kuacha lakini nimeshindwa. Aya, amua leo, mimi nakwambia. Umeshajua kwamba dhambi haina nguvu na wewe. Amua leo uache. Ukiona kwamba inakuzongazonga, kataa. Mimi jiambie kabisa, mimi happy. Nguvu ya dhambi haina nguvu kwangu wala haiwezi kunitawala. Amina. Amina. Yaani kuna mahala yamkini tungekuwa tumefika kama vijana hapa pote, tuseme tuongelee tu vijana wa kanisani, vijana wa kote duniani, lakini nini kinatushinda ni dhambi. Mtu ukimwangalia anateseka huko, anakunywa pombe labda tuseme mfano. Haimaanishi labda kuna mtu hapa anakunywa pombe. Kwa mfano, mtu anakunywa pombe, hela yote anapoteza kwenye pombe. Hiyo hela angeanzisha biashara angekuwa wapi? Hiyo hela alikuwa anakunywaga pombe huko kote, angeanzisha biashara angekuwa ameshafika mbali. Yamkini angekuwa ameshafika. Yaani kwa sababu shetani akishajua wewe una destiny kubwa sana, una future kubwa sana. Kwa sababu Biblia inasemaje? Mungu anatuwazia mema. Kwa sababu hiyo kila mtu ni mkuu. Kuna maisha makubwa ambayo yapo kwako. Ndio maana shetani hawezi kukuacha. Kila siku ataendelea kupambana na wewe. Kwa sababu anajua akikuacha wewe hapo leo ukafanikiwa, watu wengi sana watamjua Mungu. Utafanikiwa, utakuwa mfanyabiashara mkubwa humu duniani. Kila mtu na wewe watakuta kwenye interview hivyo, ukifika pale, Mungu amenisaidia mimi nimeokoka, watasema ah, kumbe kuokoka ndio njia. Kuna watu utawabadilisha tu kupitia wakiona unafanyaje biashara. Wewe ni mwaminifu kwenye kazi zako, wewe ni mwaminifu kwenye maisha yako, unafanya kazi, wewe ni mtii, wewe ni yani una maadili. Kuna watu wanabadilika kupitia hivyo. Mtu anakuona anasema ah, huyu binti huyu, mbona kuna kitu cha tofauti sana kwake. Shangaa unapata promotion, unapata nini? Ni kwa sababu gani? Kristo yuko ndani yako. Ni Yesu pekee anaweza kufungulia milango ambayo mwanadamu hawezi kufungulia. Yaani ni Mungu pekee ambaye anaweza kupeleka sehemu ambazo wewe hukuwahi kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ni jukumu lako wewe, umepata haya maarifa. Nini cha kwanza nacho nyumbani? Wewe ni mtawala. Mtawala wa kila kitu, unatawala mpaka magonjwa yani. Kwa nini akutawale? Kwa nini umo? Unatawala mpaka umaskini. Kwa nini umaskini ukusumbui? Kwa nini unafeli? Kwa nini unafanyaje? Yaani chochote kile. Hakuna kitu kama hicho. Wewe ni mtawala cha kwanza. Cha pili, wewe ni kijana. Katika umri wa ujana ndio umri ambao ukutumia vizuri unafanikiwa, kutumia vibaya maisha yako hayatafanikiwa kabisa. Ujana ukishapita, ukishakuwa na familia, sasa majukumu yamekuwa makubwa, utaanza kuchoka. Sisi wanawake tutaanza kuzaa au utaanza kupambana tena kama ambavyo ungepambana ukiwa hapo binti. Utakuwa na watoto. Baba madaftari, baba hizi, baba kunyoa, baba sijui nini. Utakuwa tayari umekwisha kupoteza muda. Kwa kama ni kijana, mama hapo na wewe wote bado ni vijana, japokuwa tuna familia. Na hawa si ni vijana pia.
Wote bado ni vijana, na sisi nisema wao vijana waliooa na kuolewa, sisi ni ambao hatujaolewa. Kwa hiyo nina maana gani? Future yako na chochote kile, ubadaye wako na kutegemea wewe. Haumtegemei mama yako wala baba yako. Haijalishi mna pesa kiasi gani, haijalishi mmefanikiwa kiasi gani. Hayo ni maisha. Kuna muda vitu vingi kila kitu kimeisha. Utafanyeje? Umetengeneza nini cha kwako? Huna. Baadaye wakati huu vipo, tumia. Mzazi, naomba hiki nianzishe ka kitu. Kwa kuwa yupo sasa hivi, chukua, fanya. Sawa? Kipo hiki, fanya kwa ajili yako mwenyewe. Jua kwamba future zetu na za watoto wetu wote huku tumeokolewa kwa sababu Mungu anataka kila anayefuata baada yetu, watoto wetu wote wamjue yeye. Au generation yako yote, generation yako ikimjua Mungu, ikimjua Mungu, ikimjua Mungu, ikimjua Mungu wote, na mimi ya kwangu ikamjua Mungu. Tayari tunapokuwa na watu wazuri wanamjua Mungu, watu ambao watasimama. Kwa pia kama kijana, cha pili ni hicho, baadaye wako. Cha tatu, hichi nitakuwa nacho nyumbani. Je, Mungu anakusudi gani na wewe kwenye maisha yako? Hautajua hapo utakapomuuliza. Hivi unajua kwa nini watu tunaomba? Hebu piga picha na mtoto kama huyu yuko nyumbani. Kila kitu kipo, anaishiwa na asemi, amekaa. Wewe utajua kwamba eti nimpe hiki. Kwa mfano, nitolee mfano mimi na dogo zangu nyumbani. Tumekaa nyumbani. Wasiponiambia dada, tunaomba hela ya kununua hiki na hiki na hiki, siwezi kujua. Hata kama najua kwa sababu hawajaomba siwezi nikawapa kama vinawatosha. Mungu anajua unahitaji, lakini kwa kuwa uombi anahisi labda wewe umekubaliana na maisha ulionayo. Kuna msemo unasemaga kwamba a prayerless believer ni believer ambaye ana nguvu lakini hajui kuzitumia. Wote tumepewa nguvu. Ninaposema a prayerless believer ni muamini ambaye haombi. Yaani usipoomba wewe leo, yaani usipokaa ukatenga muda hata saa moja, tuseme saa moja ni kubwa, anza kidogo, hata dakika 5 kwa siku. Tuna simu, weka alarm kwa siku, tenga dakika 5, tafuta, omba Mungu, ombea kizazi chako, ombea maisha yako ya mbele, maisha yako, ombea kanisa la mahali hapa. Sisi ndio ambao ni nguvu ya taifa hili. Mungu atatoa viongozi kwako wewe, sisi hawa vijana. Mungu atatoa viongozi wakubwa, atatoa madaktari, atatoa public figures wakubwa ambao wale watafanyika influence kwenye jamii ya leo, watafanyika influence kwenye Tanzania yetu. Kama hauna Mungu utakuwa wapi? Utaishia kutumia nguvu za wale wale, utakuwa hauna influence. Lakini imagine having influence and you have God, na una Mungu. Una influence, watu wanakukubali na Mungu unaye, na pesa mfukoni. Sisi tunasemagaje hivi chuoni? Mungu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Yaani akili unazo kwa sababu Mungu amesemaje? Nitawapa akili katika mambo yote. Yaani sio kwamba utanyimwa akili sehemu fulani, akili ipo. Yaani iko provided. Ni wewe kuomba tu. Akili inakuwa provided kwa sababu ukiomba Mungu atakupa maarifa. Chukua kitabu soma, chukua hiki, fanya hiki, fanya hapa na hapa na hapa. Obvious kitu kinaenda. Yesu asifiwe. Mungu amesema atupa akili kwa nini? Mambo yote. Ni biashara, ni elimu, ni chochote kitu, uongozi, ndoa, mahusiano, kila kitu kinawezekana. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka tujifunze siku ya leo. Yeah. Kitu kingine cha mwisho. Nadhani muda pia umekwisha kwenda. Kitu kingine cha mwisho ni kwamba